Mtazamaji hujambo, natumai siku yako imekuendea vyema ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2021. Karibu kwa moyo mkunjufu kwa taarifa za KTN leo. Jina langu ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Damian Evans. Kuanzia mwendo wa saa 1:30 kama ilivyo ada kila siku ya Alhamisi, mwanahabari mwenza Zubeida Koome na Beki Muiruri watakuwa studioni mtazamaji kuzungumzia usalama kazini ama afya na usalama kazini. Je, unahisi kwamba mwajiri wako anahakikisha kwamba unahisi uko salama kazini? Ni swala ambalo watalizamia na kulijadili kwa mapana na marefu kuanzia mwendo wa saa 1:30, lakini kwa sasa tupate taarifa ambazo tumezipa kipaumbele. Miili mitatu kati ya minne ya watu waliodaiwa kupotea wiki jana kutoka mtaa wa Kitengela yapatikana maeneo tofauti ya Murang'a na Thika.
He himself says that I was there just to make sure that the payment is done.
These people have thought of salvaging Kenya.
Naibu mwenyekiti wa Jubilee David Murathe amekana kutoa ushawishi kwenye utoaji zabuni wa kima cha shilingi bilioni 4 na halmashauri ya KEMSA. Mabunge ya Seneti na kitaifa yaendelea kujadili mswada wa mabadiliko ya katiba huku spika wakiongeza muda wiki ijayo kukamilisha mchakato huo.
Kuenda huko curfew iko, kufika hapo saa 1 municipal nao ndo wao wanakupiga.
Na kutana na wafanyabiashara wa ngono mjini Eldoret wanaolalamikia kupitia wakati mgumu kutokana na athari za korona. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee amekanusha madai kwamba angefaidi kutokana na zabuni ya shilingi bilioni 4 alizozawadiwa kampuni ya Kilig Limited ambayo ilifutiliwa mbali baadaye. Murathe aliyehojiwa na kamati ya bunge ya uwekezaji wa umma alisema kwamba alihusika kama msimamizi wa kuhakikisha kuwa kampuni moja ya usambazaji wa bidhaa za kujikinga kutokana na maambukizi ya virusi vya korona kwa jina Entech Technology Company ingelipwa baada ya Kilig kuwauzia KEMSA bidhaa. Aidha, kwa mara nyingine amedai kwamba wandani wa naibu wa rais William Ruto walihusika katika sakata hiyo ambayo iliwagharimu Wakenya takriban bilioni 7.8. Mwingine aliyehojiwa na kamati hiyo ni mkurugenzi mwanzilishi wa kampuni ya Kilig Wilbrod Gachoka aliyekanusha mahusiano na naibu rais.
Can you briefly tell us what actually necessitated the changes in this company, knowing very well that to guarantee you must know the institution very well, understand its working, because you can't guarantee an organization that you don't know how it's operating. Briefly tell us how this company is.
I know that background. When the company was issued with commitment letters, they were looking for financing. Collins Bush Wanjala represented clients. He came here and he told you he is not about to,
No, actually, he didn't come. He did bring in a sworn affidavit that he was representing.
saying he cannot review who his clients are.
Yes.
I have letters here which I can share with you, where the bank, KCB, is writing to Bush Wanjala, indicating that they're happy to finance.
Please.
And we have a letter also from KEMSA, which is talking about that account in KCB.
Do you mind?
And it is incumbent on this committee to go and find out who are the signatories of that committee.
Yes, by all means.
And you will find that they are known business associates of the Deputy President of the Republic of Kenya.
No, of the committee.
An allegation, there is an allegation which has come out there, and it is in the press, and it is your opportunity to respond.
It never mattered. I just want.
Somebody has said that you are a known business partner of the deputy president. Can you respond to it? A fair question.
I was not here to listen to what was said.
But we're telling you what was said.
I'm saying that I do not know what was said, but
But we're telling you what was said, isn't it? So we're just asking you, just answer yes or no.
But I've answered, Chairman. I've said I'm not a business associate of the president or the deputy president.
Then I think that is the question, you know.
Yeah, I have said.
So is there something else you want to add?
Yes, Chairman. There was this letter of commitment to procure was not only given to Kilig, it was given to many companies. But yes.
102.
Now, there was never any procurement, as I stated earlier. I resigned from this company I signed the documents for resignation on the 14th.
Transfer was effected thereafter. Thereafter, we only came in to remedy the situation I had with China.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, bunge